Hello, naitwa Neema Theonest, ni mwenyekiti wa Baraza la Watoto mkoa wa Mwanza kwa mwaka huu hapa wa 2018. Kwa ujumla baraza la watoto kwa mwaka huu hapa 2018 tumeweza kupendekeza baadhi ya viongozi ambao watahakikisha kwamba wanaendesha baraza hili la mkoa wa Mwanza kwa lengo la kufikia dira yetu ya baraza ambayo inasema kuwa na Tanzania imfaayo kila mtoto. Mwaka huu hapa 2018 baraza la watoto tumekuwa na malengo makubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanya Tanzania imfaayo kila mtoto. Kwanza kabisa tumepanga mipango kazi yetu ambayo itakwenda kutuongoza kuhakikisha kwamba tunafikia, lakini pia tunafikia malengo, lakini pia dira ya baraza ambayo inasema kufanya Tanzania imfaayo kila mtoto. Tumeweza kuweka mpango kazi kwanza wa kufuga kuku ambao utasaidia sisi kama baraza watoto kupata kipato cha kuendesha baraza letu. Mbali na hapo, tunategemea kikao na mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa lengo na madhumuni la kuelimisha viongozi wa chini wahamasishe juu ya swala zima la baraza la watoto katika kata zao, lakini pia wilaya moja kwa moja hadi mkoa. Na yangu matumaini kwamba kwa mwaka huu hapa 2014 baraza la watoto mkoa wa Mwanza tutakuwa na malengo makubwa sana, lakini pia tutafanya vitu vizuri kabisa. Kwanza kabisa tuna uongozi mzuri ambao utakwenda kutuongoza, lakini pia tuna kamati kuu ambayo ina mafunzo, lakini pia inafahamu uelewa mkubwa juu ya baraza. Mbali na hapo, tuna wajumbe ambao wako active sana, wanafahamu masuala ya baraza. Lengo na madhumuni ni kufanya jamii yetu, lakini pia Tanzania kwa ujumla ifahamu haki, lakini pia wajibu wa mtoto. Mbali na hapo, tunalinda na kutetea dira ya baraza ambayo inasema kuwa na Tanzania imfaayo kila mtoto. Cha kuwashauri tu nyinyi wanajamii, lakini pia viongozi, wekeni ushirikiano, lakini pia muwe na mawasiliano mazuri na baraza la katani kwako ama baraza la wilaya yako, lakini pia baraza la mkoa. Lakini pia ushauri mwingine ni kwa maafisa maendeleo, kuanzia afisa maendeleo mkoa, afisa maendeleo wilaya, lakini pia afisa maendeleo kata, awe na mahusiano mazuri na baraza yake, kwamba baraza inaenda vipi katika mtaa wangu ama katika kata yangu, lakini pia katika mkoa wangu baraza inaendelea vipi, lakini pia baraza linajikita kwa masuala gani, lakini pia baraza limefanya nini kwenye jamii yangu ama katika mkoa wangu, kisha kwamba wanatetea haki lakini pia na wajibu wa mtoto. Kumbuka tu kulinda na kutetea haki pamoja na maslahi ya mtoto ni jukumu langu mimi na wewe.